Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Innal hamdalillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu rahmatan lil alamin. Arsalahu Allahu bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi bi'idhnihi wa sirajan munira. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd, fa ya ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu mlio tukufu, tuna kila sababu ya kumshukuru Allah mtukufu kwa fadhila zake na neema zake ambazo ametuneemesha waja wake katika hii ardhi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, endapo kama mtakaa na kuanza kuhesabu neema zake Allah, hamwezi kupata hisabu wala idadi kamili ya neema ambazo Allah ametuneemesha. Lakini vile vile tuna wajibu wa kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah mtukufu kamleta katika ardhi kuwa ni rahma kwa ulimwengu mzima, mtume ambaye Allah mtukufu kamleta katika ardhi kuja kuwabashiria watu habari nzuri za pepo na kuja kuwahofisha watu na adhabu kali yenye kuumiza. Rehma na amani zimfikie na kumwendea mtukufu huyu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake, masahaba wake kwa ujumla, na kila atakayefuata mwenendo wake kwa wema mpaka siku ya malipo. Na sisi tuendelee sana kumuomba Mwenyezi Mungu mtukufu atujalie kuwa miongoni mwa watu ambao watakaoshikamana kisawasawa na maelekezo na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatun fillah, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah ta'ala wal amal bima fihi ridha. Kwanza kabisa na kuhusieni, hotuba yetu inaanza kwa wasia wa Mwenyezi Mungu, wasia mkubwa kabisa wa kumcha yeye, na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu na kuihusia nafsi yangu kwa kutekeleza yale ambayo ni mwenye kuyaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaani mambo ambayo tutayafanya sisi yawe yanaridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuacha makatazo aliyotukataza Allah Jalla Jalalu kwa hali zote za maisha yetu. Hakuna njia, ikhwatun fillah, hakuna njia ya mafanikio ambayo mwanadamu atapita, njia ya kufanikiwa ambayo mwanadamu ataokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa njia hiyo ni ya kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Faman ittaqa Allaha sa'ida fi dunya wal akhirah, yoyote atakayemcha Allah basi huyu amefaulu katika dunia na akhira. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa wacha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Allah kwa haki ya kumcha kwake, wala msife illa mfe hali ya kuwa mmeshakuwa Waislamu. Ikhwatun fillah, khutba yetu ya leo Tutazungumzia taamulat fi surati al-Asr, taamulat fi surati al-Asr, mazingatio yanayopatikana katika suratul Asri hii ambayo tumeisoma kwa ajili ya dua, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaqqi watawasaw bis sabr. Ni sura fupi sana. Allah subhanahu wa ta'ala anzala fi kitabihi, ameteremsha katika kitabu chake suwaran adhima, ameteremsha katika Qur'ani sura zenye hoja za wazi, sura zenye hoja za wazi zilizobeba ujumbe mzito uliojaa ukumbusho na mawaidha. Allah subhanahu wa ta'ala kitabu hiki kakifanya kuwa ni hoja ambazo ziko wazi, zimebeba ujumbe mzito wa ukumbusho kwa mwanadamu. Miongoni mwa sura hizo ziko sura ndefu kabisa ndani ya Qur'an, Suratul Baqara, Imrani na zingine. Lakini ndani ya Qur'ani kuna sura fupi, kwa ufupi wake zina aya 3, zina aya 4, aya 5 ndani ya Qur'ani. Miongoni mwa sura hizo, ndugu yangu Muislamu, ni Suratul Asri, miongoni mwa sura ambazo ni aya chache sana, ni sura fupi sana katika kuisoma, lakini wallahi alazim maana yake tukizingatia ni maana ambayo inatosheleza. Anasema al-Imam Shafi'i rahimahullah, anasema law ma anzala Allah subhanahu wa ta'ala ala khalqihi hujjatan illa hadhihi sura lakafatuhum. Imam Shafi anasema lau kama Mwenyezi Mungu mtukufu hakuteremsha Qur'ani nzima, akaacha kuteremsha Qur'ani nzima, akateremsha tu Suratul Asr hii, basi ingewatosheleza Suratul Asr katika maisha ya mwanadamu. Angalia Qur'ani tunavyoijua juzuu 30, Qur'ani tunavyoijua yote hiyo, lakini Imam Shafi anasema lau kama Mwenyezi Mungu mtukufu asingeteremsha Qur'ani yote, akateremsha tu Suratul Asri, basi ingewatosheleza watu kwa ujumbe unaopatikana katika Suratul Asr. Inna Allah subhanahu wa ta'ala anzala fi kitabihi suwaran adhima ishtamalat ala ablaghi almawa'id wa ajalli tadhkir. Sura hii imebeba ujumbe mzito, imebeba mawaidha ambayo yakizingatiwa basi mwanadamu atafaulu katika hii dunia. Wa in kanat qasira fi alfadhiha, hata kama tunaiona kwamba ni ndogo, ni fupi katika maneno yake, wa ayatiha, na aya zake, illa annaha, isipokuwa hii sura adhimatun, ni sura kubwa kabisa, fi maaniha, ina ukubwa mpana katika maana yake, jalilatun fi maqasidiha, ni sura ambayo makusudio yake ni matukufu kabisa, ni faida kubwa inayopatikana katika sura hii. Faqad rasamat lilinsani manhaji najah, sura hii ndugu yangu Muislamu imechora kwa mwanadamu njia ya mafanikio, imeandika kwa mwanadamu njia ya mafanikio. Wabayanat tariqa saada, lakini sura hii imebainisha njia ya kufaulu. Mwanadamu anataka kufaulu, basi aisome Suratul Asr. Na ndio maana masahaba ridwanullahi alaihim wao walikuwa wakikutana baadhi yao juu ya baadhi, basi kabla ya kuachana walikuwa mmoja anamwambia mwenzake, nisomee Suratul Asr.
Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakikutana wakatika mazungumzo yao, kabla ya kuachana, mmoja katika wao anamwambia mwenzake, nisomee Suratul Asr, kwa sababu waliifahamu maana ya sura hii. Ikhwatun fillah, leo ndio hutuba yetu, tutasimama hapo katika kuiangalia hii sura ambayo ni fupi katika matamshi yake, lakini maana yake ni pana. Tutaangalia kwa mukhtasari wake, kwa sababu wanasema wanazuoni, lau kama mtu atakaa na kuisoma na kuifasiri hii Suratul Asr, kuna watu unaweza ukamaliza mwezi mzima haujaimaliza Suratul Asr. Aqsama Allah subhanahu wa ta'ala bil asr, Allah mtukufu ameanza kwa kiapo, ameapa kwa Suratul Asr. Mungu anaapa hapo, tuzingatie, Mungu anaapa, yani yule Mungu aliyekuumba wewe akaumba vilivyomo katika dunia na ndio mwendeshaji wa dunia na ndio kila kitu katika miliki yake, anaapa. Anaapa kuwapia wakati. Al-asri ni wakati, wa huwa zaman, ni wakati. Mwenyezi Mungu mtukufu anauapia wakati. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoapa ndani ya Qur'ani ni moja katika mafundisho ya kukueleza wewe msikilizaji na msomaji wa Qur'ani kwamba hili jambo mpaka Allah analiapia, ujue ni jambo ambalo natakiwa kulizingatia, ni jambo muhimu sana. Na kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ape? Tutaona huko mbele kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auapie wakati wal asr. Wakati wal asri, wafasiri wa Qur'ani pamoja na tofauti zao, wakati wal asri ni wakati, wamekubaliana kwamba ni wakati, na sisi tunafahamu kwamba al-asri ni wakati wa jioni. Ikifika saa 10 pale tunaanza kuhesabu al-asri mpaka karibu na maghrib, ule wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kauapia. Sasa kutoka al-asri kwenda magharibi ni kipindi kifupi sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiapia, wakiwa na maana hii kwamba hii dunia ambayo tunaishi, katika maisha haya tunaoishi wanadamu, tukastarehe, tukajenga, tukafanya mambo mbalimbali katika hii dunia, ni kama imebaki dunia umri wake kutoka al-asri kwenda magharibi. Au wewe Muislamu au wewe mwanadamu, maisha yako ya dunia yamefananishwa na kutoka al-asri kwenda magharibi. Ndio maisha yetu tunaoishi kutoka al-asri kwenda magharibi. Tunafahamu ni kipindi kifupi sana, ndio maisha yetu katika hii dunia. Mahma asha al-insan, atakavyoishi mwanadamu katika hii dunia, basi mfano wa maisha yake ni kutoka al-asri kwenda magharibi, hakuna kingine. Hata kama ataishi miaka 100 katika hii dunia, hata kama ataishi miaka 50, hata kama ataishi miaka 200, hata kama ataishi miaka 500, ni sawa sawa na kutoka al-asri kwenda magharibi. Ndio maisha ya uhai wa dunia hii. Na hili ukikaa ukizingatia, ndugu yangu Muislamu, tunao ndugu zetu ambao tumewazika, ambao wamezikwa na wenzetu waliokuwa kabla yetu, ambao waliishi miaka 100, lakini leo ndani ya makaburi yao wana miaka zaidi ya 500. Ukitaka kujua hili ndugu yangu Muislamu, leo tumwangalie tu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana miaka mingapi na umri gani aliishi katika hii dunia? Aliishi miaka 63, lakini ndani ya kaburi lake leo Yuko zaidi ya miaka 1400 na lau kama maisha ya dunia yangekuwa na thamani kubwa, basi hii thamani isingepelekwa kwa mwingine yoyote, angepelekewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angepelekewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi wanadamu, umri wetu, maisha yetu, fujo zetu, magomvi yetu, fitna zetu, hasadi zetu, chuki zetu, maisha yetu ni kutoka alasri kwenda magharibi. Sasa Allah anauapia wakati huu, wa huwa zamanu alladhi tajri fihi a'mal alibad, kwa sababu wakati unaapiwa kwa sababu tajri fihi a'malu alibad, ndiyo matendo ya mja yanapita katika wakati. Matendo yetu yanapita katika wakati, yanapita katika wakati. Wa fi dhalika tanbihu ala idhama qadri alwaqti, lakini hapo kuna tambihi, kuna ukumbusho katika kuzingatia Muislamu umuhimu wa wakati uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usipoteze wakati katika maisha ya dunia, kwa sababu wakati ni thamani kubwa. Matendo yetu yote yanapita katika wakati. Faman istaghallahu fi ta'ati llah, huu wakati Muislamu akautumia katika kumtii Allah jalla jalalu, faqad rabiha, basi huyu mtu atakuwa amepata faida. Ukiutumia wakati wako katika kumtii aliyekuumba na akakuweka katika hii dunia, akakupa nguvu, akakupa mali, akakupa mamlaka, akakupa elimu, akakupa kila kitu ambacho wewe unamiliki leo, ukautumia wakati katika kumtii Allah aliyokufanyia haya, basi umepata faida. Ama ukaacha kumtii Allah katika wakati na maisha yako, ukamuasi Allah, ukatopea katika maasi na mpaka ikafikia hatua hautaki kurudi kwa Allah, kibri kimekujaa, somewa aya na hadithi haziingii, sikiliza mawaidha hayaingii, umebaki na msimamo wako huo huo wa kumuasi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Mwanadamu wa hivi faqad khasira, atakuwa amekula hasara, na Allah tunusuru na hasara hiyo. Waman adhaahu fil ghafla wattiba'i shahawat faqad khasira, yoyote ambaye wakati wake ataupoteza katika kujisahau kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akafata yale matamanio ya nafsi yake yanavyomtuma, faqad khasira, mtu huyo atakuwa amekula hasara. Wama akthara man dayya'u a'marahum fima la yanfa'u fakanat aqibatuhum alhasrata wan nadama, na wengi wanaopoteza wakati wao katika yale mambo yasiyowanufaisha, basi huwa wanaingia katika majuto na katika hasara na majuto, na Allah tunusuru na hasara na majuto. Thumma qala subhana, kisha Allah akasema baada ya kusema wal asr, kuwa pia wakati takiwa kufikiria sana, kwa sababu matendo yetu yote yanapita katika wakati. Umri wetu umewekewa wakati maalum. Wewe uko katika tumbo la mama yako umeshaandikiwa na malaika, ameshatumwa malaika akaandika kwamba huyu riziki yake kadha, ataishi umri kadha, maisha yake yatakuwa kadha, kila kitu kimeshaandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakati umeandikwa wa kuishi katika hii dunia, umri wako umeandikwa. Sasa ni hasara yule mwenye kupoteza umri wake katika kumuasi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ndio anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal insana la fi khusr, hakika mwanadamu yuko ndani ya hasara. Innal insana la fi khusr, hili ndio jawabu Allah subhanahu wa ta'ala alitoa. Kwa sababu gani kaapa? Innal insana la fi khusr, hakika ya mwanadamu yuko ndani ya hasara. Sote wanadamu tuko ndani ya hasara. Inna jinsa al-insanu waqi'un fil khusran, mwanadamu yuko katika hasara. Li'annahu, kwa sababu yeye yaghfulu anil ghaya, Mwanadamu anaingia katika hasara kwa sababu ameghafilika na lengo la kuumbwa kwake. Hii ni moja katika jambo ambalo linamfanya mwanadamu kuwa katika hasara, ni kughafilika na kujisahaulisha lengo la kuumbwa kwako. Wewe umeumbwa kwa ajili ya nini? Ukishajisahau kwamba umeumbwa kwa ajili ya nini, uko ndani ya hasara. Na sisi wengi tumejisahau kwamba tumeumbwa kwa ajili ya nini katika hii dunia. Li'annahu yaghfulu 'anil ghayati allati khuliqa min ajliha wa yansa liqa'a rabbih. Na mwanadamu anaingia ndani ya hasara kwa sababu anasahau kwamba iko siku atakutana na Mola wake. Ukisahau vitu hivi viwili, kwamba umeumbwa kwa ajili gani, na ukasahau kwamba iko siku utasimama mbele ya Mola wako aliyekuumba akakuweka sawa sawa. Allahu akbar. Ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Kitu gani kinakudanganya ndugu yangu Muislamu kuhusu Mola wako ambaye amekuumba akakuweka sawa sawa, akakuwekea sura anayoitaka yeye Allah jalla jalalu. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa neema chungu mzima. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa laqad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile la sawa sawa. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Vipi mnamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amekupeni uhai, kisha atakufisheni, kisha atakufufueni tena mara nyingine. Kwake Allah subhanahu wa ta'ala mtarejea. Vipi tunakuwa na hali hii kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo haya mambo mawili, yaghful, kughafilika kwa mwanadamu kuhusu lengo la kuumbwa kwake katika hii dunia na kumsahau kwamba na kusahau kwamba iko siku atakutana na Mola wake, basi haya mambo yanamfanya mwanadamu kuwa ndani ya hasara. Kwa sababu gani? Yudayi'u umrahu fima la yanfa'u, atapoteza umri wake katika mambo yasiyomnufaisha. Wa hadha huwa alkhusran, na hii ndio hasara kubwa, hasara ya uhakika. Hasara ya uhakika ndugu yangu Muislamu, sio mtu kukosa mali, kula hasara katika biashara yako, wallahi si hasara. Kula hasara katika biashara yako hii ya kidunia si hasara hiyo. Kukosa watoto si hasara. Kukosa cheo si hasara. Kukosa mamlaka, kukosa chochote si hasara. Hasara ya uhakika mnaijua ni ile hasara ya yaumul qiyama, siku ya kiyama, ile ndio hasara ya uhakika. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie sema, qul, sema ya Muhammad, innal khasirina, hakika wenye kula hasara, alladhina khasiru anfusahum, ni wale ambao wamekula hasara juu ya nafsi zao, wameziachia nafsi zao zikafanya anayotaka nafsi zao. Khasiru anfusahum wa ahlihim, na wakala hasara kwa watu wao. Ala dhalika huwa alkhusran mubin, kula hasara ya nafsi na watoto wako na familia yako katika kumjua Allah na kumtii Allah, huku ndio hasara kulikuwa kwa wazi kabisa, ndio hasara ya uhakika hiyo. Sio kukosa mali, si kukosa cheo, si kukosa watoto, si kukosa hiki, si hasara hiyo. Malizika vyote vya dunia ambao Allah amekupa vyote viondoke, bado hujawa katika hasara kama uko sawa sawa katika msimamo wa Allah jalla jalaluhu. Allah tujalie kuwa miongoni mwa watu hao. Ikhwatu fillah, siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekaa na masahaba zake, akawauliza swali, atadruna man almuflis? Atadruna man almuflis? Masahaba, Mtume anawauliza, mnajua nani aliyefilisika? Nani ambaye mtu muflis ambaye kafilisika hana chochote, mnamjua ni nani? Qalu, masahaba wakasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almuflisu fina man la dirham lahu wala mataa, aliyefilisika kwetu sisi ni yule ambaye hana pesa, kaishiwa, yule ambaye hana chochote katika hii dunia ndiyo aliyefilisika.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba wake akasema, innal muflisa min ummati, hakika mtu aliyefilisika katika umma wangu, yati yauma alqiyama, atakuja siku ya kiyama, bisalatin, amesali sana, kila aina ya sala yakasali, kama faradhi kasali, sunna, witri, kila kitu kasali, bisalat, sala ziko nyingi kasali, mashaallah, wasiyam, lakini anakuja siku ya kiyama hali ya kuwa kafunga, mashaallah, alikuwa anafunga Ramadhan, akifunga yaumul ithnain wa thulatha, akifunga yaumul ithnain wa yaumul khamis, akifunga ayyamul bid, akifunga somu za kila aina, mpaka wengine walikuwa wakifunga somu za Nabiullahi Daud alayhi salam. Mnazijua somu hiyo? Leo anafunga, kesho anakula. Leo anafunga, kesho anakula. Somu ya Nabiullahi Daud alayhi salam, alikuwa akiishi maisha hayo. Watu watakuja siku ya kiyama wana somu zao, wamefunga yaumul bid, yaumul khamis, yaumul ithnain, shahr Ramadhan wazaka. Lakini watu watakuja wametoa zaka, mashaallah, kwamba alikuwa hodari katika kutoa zaka, kila mwaka anatoa zaka, mashaallah. Yati yaum alqiyama, lakini wayati qad shatama hadha, siku hiyo pamoja na kuyafanya haya ameenda nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qad shatama hadha, alimtukana huyu, alimtukana huyu, pamoja alifunga, alitoa sadaka, alisali, lakini shatama hadha, qad shatama hadha wa qadhafa hadha, akamsingizia huyu, akamsingizia huyu mambo ambayo, tuhuma ambazo hazipo. Wa akala mala hadha, na akala mali ya huyu. Na hii ni hasara kubwa sana leo katika maisha yetu tunaoishi. Haya mambo ndiyo yameshika. Wasafaka dama hadha, na akamwaga damu ya huyu. Wa daraba hadha, na akampiga huyu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezea mtu aliyekula hasara ya uhakika katika hadithi hii, aliyefilisika. Sio mtu kufilisika mali, wewe mali zote ziishe, lakini kama uko kwa Mungu sawa sawa, wewe hujala hasara, bado uko sawa sawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ambaye yeye kaenda siku hiyo, sasa hakuna tena amali kutenda, ndugu yangu Muislamu, hakuna cha kufanya tena. Maana hasara ya dunia, wewe ukifilisika leo unaweza ukafanya kesho ukapata tena, si upo bado duniani kama hujafa. Lakini sasa siku hiyo hasara ya akhira, ndugu yangu Muislamu, hakuna chochote tena utakachoweza kufanya. Umefanya, umejitahidi katika dunia, qiyamul layli wewe hupitwi, lakini shatama hadha, qadhafa hadha, huyu unamsingizia hivi, huyu unamsema hivi, huyu hivi, akala mala hadha, unachukua mali ya huyu unakula kwa dhulma, dharaba hadha, unampiga huyu, safaka dama hadha, unamwaga damu ya mwenzako. Huyu tunamwaga damu tu, wallahi leo kuuana ni kitu cha kawaida, wanadamu hivyo tumefikia. Basi yatachukuliwa yale mema. Bwana Mtume anahadithia katika hadithi, anawaambia masahaba na kutuambia sisi, yatachukuliwa yale mema ambayo huyu alikuwa akiyafanya, yatachukuliwa mema yake apewe huyu ambaye alikuwa akitukanwa, akipigwa, akimwaga damu yake, akikashifiwa, akisingiziwa. Yatachukuliwa mema yako atapewa huyu. Utalipa madeni siku ya Kiyama. Hii ndio hasara. Hapo ndio inakuja hasara. Wallahi Rabbul Arshil Karim, yoyote ambaye umemdhulumu usipomlipa duniani utamlipa akhira. Wallahi Rabbul Arshil Karim, yoyote ambaye umemwaga damu yake utailipa akhira. Na kitu gani utakolipa? Ni matendo yako hayo unayoyafanya. Wallahi Rabbul Arshil Karim, yoyote ambaye umemhusudu na husda yake na husda yako ikagonga, utamlipa yaum alqiyama. Yoyote ambaye umemkashifu, umemtoa aibu zake, Yoyote ambaye umemsingizia mambo yako kwamba hana hayo mambo, ukamsingizia, ukaeneza chuki katika jamii, wallahi utamlipa yaum alqiyama. Katika kazi, katika biashara zetu tuangalie sana. Hii dunia tunapita, tunapita katika hii dunia. Innal insana lafi khusr wal asr innal insana lafi khusr. Allah subhanahu wa ta'ala akawavua baadhi ya watu ambao hapo mimi na wewe tunatakiwa tuwe hapo sasa, na Allah tujalie kuwa hapo. Mimi na wewe tunatakiwa kuwa hapo. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, wa amilu salihat, na wakatenda matendo mema, watawasau bilhaqi, wakahusiana kuhusu haki, watawasau bisabr, wakahusiana kuhusu kusubiri. Ni mambo mangapi haya ndugu yangu Muislamu? Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaq watawasau bisabr. Arba arkan, haya ni mambo manne, ni nguzo nne hizi. Muislamu tuzishike hizi nguzo, tuzishike tukitaka kufaulu na kutoka katika hasara ya Mwenyezi Mungu. Tuwe na imani ya uhakika, kwa sababu imani ndio rasul mali, ndio rasul mali ya mja. Lakini imani hii haiwezi ikawa ni imani iliyokamilika kama haina matendo. Lazima matendo yetu yawe katika imani. Lazima imani yetu iwe na matendo, kana kwamba matendo mtu akiyafanya akiwa matendo mema, lakini kama hana imani ya Mwenyezi Mungu hayakubaliki matendo yake. Hivyo hivyo na ukisema kwamba mimi na imani, mimi nimwamini Mungu, naamini siku ya Kiyama, halafu matendo yako yako nje na imani hiyo, wewe bado hujawa muumini. Ndio maana kila aya ukiangalia ndani ya Qur'an, illa alladhina amanu wa amilus salihat, illa alladhina amanu wa amilus salihat. Haya mambo mawili, watawasaw bil haqq, tuhusiane haki, tuwe na kawaida ya kuhusiana haki. Ukikosewa na mtu mwambie umenikosea, usikae nalo moyoni. Mwambie umenikosea kadha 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 kadha, makosa yako ni haya ndugu yangu. Mwambie, mwite, mwambie, muhusie bana, usinifanyie makosa hayo, umenifanyia kadha kadha. Basi kama ni mja muungwana atakuomba msamaha, na kama wewe ni muungwana utamsamehe. Huwezi kukaa na kitu ndani ya moyo wako. Illa alladhina amanu wa amilu salih watawasau bilhaqqi watawasau bisabr, na kuhusiana kuhusu kusubiri. As-sabru min al-iman bimanzilati ras min al-jasad. Anasema Imam Ali kwamba subra ni katika imani kama vile mfano wa mwili katika wa kichwa katika mwili. Man la sabra lahu la imana la, usipokuwa na subra wewe huna imani. Na ndio mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa na subra. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bitaqwa Allah ta'ala wal 'amal fi ta'ati wal 'amal bima fihi ridha. Fattaqullaha fi sirri wal 'alan, faman ittaqa Allaha sa'ida fi dunya wal akhirah. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayyuhal muslimun, inna Allaha subhanahu wa ta'ala anzala fi kitabihi suwaran 'azima اشتملت على أبلغ المواعظ وجل التذكير. ومن تلك السور العظيمة سورة العصر. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وهي وإن كانت قصيرة في ألفاظها وآياتها إلا أنها عظيمة في معانيها جليلة في مقاصدها، فقد رسمت للإنسان منهج النجاة وبينت طريق السعادة في الدنيا والفلاح في الآخرة. قال الإمام الشافعي رحمه الله: لو ما أنزل الله على خلقه حجة إلا هذه السورة لكفتهم. عباد الله، أقسم الله تعالى بالعصر، وهو الزمان الذي تجري فيه أعمال العبادة، وفي ذلك تنبيه على عظم قدر الوقت وأنه رأس مال للإنسان، فمن استغله في طاعة الله فقد ربح، ومن أضاعه في الغفلة واتباع الشهوات فقد خسر. وما أكثر من ضيعوا أعمارهم فيما لا ينفع، فكانت عاقبتهم الحسرة والندامة. ثم قال سبحانه: إن الإنسان لفي خسر أي إن جنس الإنسان واقع في الخسران، لأنه يغفل عن الغاية التي خلق من أجلها، وينسى لقاء ربه، ويضيع عمره فيما لا ينفعه، وهذا هو الخسران الحقيقي. أما خسارة المال أو الجاه أو غيرهما من الأمور الدنيا فهي تهون أمام خسارة الآخرة. قال سبحانه: قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهلهم يوم القيامة، ألا ذلك هو الخسران المبين. سأل النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه: أتدرون من المفلس؟ قالوا: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. فقال صلى الله عليه وسلم: إن المفلس من أمتي يأتي يوم القيامة بالصلاة والصيام والزكاة، ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه يغفر لكم ودعوه يستجب لكم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا عباد الله، ولكن الله سبحانه وتعالى لم يترك العباد في هذه الخسران، بل بين لهم طريق النجاة، فقال سبحانه: إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. هذه الآية الكريمة بينت أسس النجاة من الخسران وجعلت لها أربعة أركان عظيمة، أولها الإيمان والأعمال. فالإيمان هو أساس الدين وأعظم ما يملكه العبد، وهو رأس ماله في الدنيا والآخرة، ولا ينفع عمل إلا به، كما أن الإيمان لا يكمل إلا بالعمل الصالح. التواصي بالحق وتواصي بالصبر. فلنحرص عباد الله على حفظ أوقاتنا في طاعات والمسارعة إلى الخيرات، حتى نكون من الناجين يوم القيامة، حتى نكون من المفلحين يوم القيامة، حتى نكون من الفائزين يوم القيامة. اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الناجين، اللهم اجعلنا من المفلحين. هذا، وصلوا وسلم على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين، فقد أمركم الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه، حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت ونعمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين وعن أزواج أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم انصر إخواننا في كل مكان، اللهم انصر إخواننا في كل مكان، اللهم انصر إخواننا في غزة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، وأقم الصلاة.